Pamoja na wakazi wa mikoa ya pwani kupenda kunywa supu yake, pweza ana maajabu mengi. Hebu yafahamu haya sita. 1. Ana mioyo mitatu. Mioyo miwili ya pweza husafirisha damu kwenye mwili wake nje ya matamvua, wakati moyo wa tatu husukuma damu kwenye viungo vyake. Moyo wake wa tatu huacha kudunda pindi pweza anapokuwa anaogelea. Hii ndiyo sababu inayodaiwa kumfanya pweza apende zaidi kutambaa kuliko kuogelea, kitendo ambacho humchosha. 2. Ana damu ya bluu. Pweza wana damu yenye madini ya kopa na sio chuma kama ilivyo kwa binadamu, ambayo huwasaidia kuishi chini ya bahari. Damu ya aina hii ni ya bluu kutokana na kuwa na madini yaitwayo hemocyanin na ni bora katika kusafirisha hewa ya oksijeni kwenye mwili wa pweza katika sehemu yenye joto la chini. Anabadilika rangi. Pweza wana uwezo wa kubadilisha rangi ya mwili mzima katika muda wa sekunde 3 hadi 10. Pweza wana ngozi yenye magamba matatu. Gamba la juu lina seli ziitwazo chromatophores zinazoweza kuhisi signal kutoka kwenye mishipa na misuli na kubadilisha rangi. Chromatophores zina rangi nyekundu, chungwa, njano, brown na nyeusi zilizozungukwa na misuli. Gamba la kati lina seli zinazofanana na kioo ziitwazo iridophores ambazo huakisi muonekano wa mazingira yake. 4. Mikono yake ina akili yake. Mikono ya pweza ina akili yake yenyewe. Theluthi mbili ya seli za mishipa ya pweza, yaani neurons, ipo kwenye mikono yake na sio kichwani. Matokeo yake, mikono yake inaweza ikawa inafanya kitu kingine kama kufungua ganda la samaki wa chakula, na wakati huo pweza akiwa anafanya kitu kingine kabisa kama vile kutafuta kitoweo kingine pangoni. Mikono hiyo bado inaweza kufanya kazi hata kama ikiwa imekatwa kabisa. Kwenye utafiti mmoja, mikono iliyokatwa iliruka baada ya watafiti kuitekenya. 5. Mikono yake huzaa. Mkono wa tatu wa kulia wa pweza dume ni maalumu sababu ndio kiungo chake cha uzazi. Mkono huo uitwao hectocotylus hushikilia mbegu za uzazi ziitwazo spermatophores wakati wa kujamiiana. Baadhi ya aina ya pweza wa kiume huchomeka mkono kwenye mrija wa pweza jike unaopitisha mayai kwenda kwenye ovary, huku aina nyingine hutoa mkono na kumpa jike. 6. Pweza hufa baada ya kujamiiana. Kujamiiana na kuzaa kwa pweza ni kitu cha kipindi kifupi kwa sababu hufa baadaye. Baada ya kitendo hicho, madume hutapatapa kwa miezi michache na kufa. Kwa majike hutoa hadi mayai 400,000 ambayo huyalinda kwa kiasi kikubwa. Huweka kipaumbele kuyachunga mayai kiasi ambacho huacha kula kabisa, lakini hafi kwa njaa, bali mayai yakitotoa mwili wake humgeuka, ambapo huanza kupata madhara ya kiseli hadi kufa. Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.